Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mchuma wetu ambao umeingia leo kutoka bandarini. Shukrani wadhamini wetu, shukrani Simba Ghalib kwa kutuletea mchuma huu. Sasa unaelekea gereji kubwa kuliko zote Tanzania, gereji ya Azam Limited, ili ukawekwe mambo ya daima mbele nyuma mwiko. Na gereji ya Azam tunaiaminia kama vile juzi walivyoingia mkataba ule mnono na chuma chetu hiki, mimi wamenihakikishia kitatoka kuliko kilivyo hivi sasa. Hivi sasa tu kilivyo ni gold. Kwa hiyo baada ya hapo kitakuwa zaidi ya gold, yani kitageuka gold na almasi. Hai.
Yes, kama ulivyoweza kumsikia, huyo ni moja ya viongozi katika kikosi cha Yanga, anafahamika kwa jina la Tobias Ligalangala. Ni moja ya watu ambao wameweza kulipokea basi jipya la Yanga, ambapo kwa ndani lina muonekano mzuri kama inavyoonekana likiwa limenunuliwa, linapakuliwa ama linatolewa malailoni ambayo gari hilo liliweza kuvishwa na sasa litapelekwa gereji, na gereji ambayo wanatarajia kupeleka ni gereji ya Azam Limited kwa ajili ya kulifanyia marekebisho ya kulipaka rangi za njano, kisha hizo seat cover kuzibadilisha kuwa na logo ya Yanga Sports Club. Kwa haraka haraka basi ukiangalia kwa nje, kwa sababu tumeweza kuzifumania picha nyingine ni la rangi nyeupe, lakini huenda likibadilishwa na kuwa njano basi litapendeza sana. Kwa sasa Yanga chini ya GSM wameweza kuamua kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu mpya. Basi tunaona kwa upande mwingine Yanga watakuwa na basi zuri, basi ambalo litawawezesha kusafiri kutoka katika maeneo ambapo watakuwa wakikaa kama hotelini kuelekea uwanjani. Na ukiliangalia basi hili ni basi zuri kweli kweli, hata muonekano wake wa mbele unaonekana vizuri, ni basi la kisasa. Kwa upande mwingine Yanga wameweza kulishusha kwa udhamini wa GSM, na Yanga wameweza kulishusha basi hili kutokana na jinsi klabu inavyofanya vizuri. Basi kwa upande mwingine wameamua kuleta na mabasi mazuri, mabasi ambayo yataifanya Yanga kuonekana gali na bora barani Afrika. Kwa upande mwingine gari hili litaenda kupakwa rangi ya njano na kijani, kisha litawekwa logo zile za Yanga, nembo ya Yanga na logo ya SportPesa. Kwa upande mwingine tunaona uongozi wa GSM umezamiria kuifanya Yanga kuwa bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Vile vile katika klabu ya soka ya Simba tuweza kushuhudia na wao waliweza kushusha gari aina ya Tata na gari la Simba tayari lishaanza kufanya kazi, gari lao jipya, lakini kwa sasa ni zamu ya Yanga na wao kuonyesha jeuri ya fedha na wameweza kuvuta basi jipya. Lakini kwa upande mwingine huu unakuja kutokana na kuwa na ushindani mkubwa wa vilabu hapa nchini Tanzania. Simba na Yanga tunaona zinashindana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Baada ya Simba kushusha basi na Yanga na wao wameamua kushusha basi. Hii yote inaifanya ligi yetu kuwa bora, kuonekana nzuri, kwa sababu pale vilabu vinapokuwa vinamiliki mali ghali zaidi, basi zinaifanya ligi kupanda thamani na kuongelewa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wa Simba na Yanga, bila kusahau Azam na baadhi ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika nchi ya Tanzania. Sasa Yanga wameshusha basi jipya. Naendelea kukaa nasi hapa hapa, tutakuja kukuletea muonekano walisi wa ndani na nje baada ya kupakawa rangi ya njano na kijani. Hebu dondosha maoni yako, basi jipya la Yanga kwa haraka haraka tunaona kama ni kampuni ya Haigai. Unaliongelea vipi basi hili, na je, una nini cha kuambia uongozi wa Yanga kwa jinsi ambavyo wanapambana kuiboresha Yanga, kwa sababu tumeshuhudia basi hili limeweza kununuliwa baada ya Yanga tu kushinda bao 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa GSM umeweza kufurahishwa na matokeo yao na kuamini kwamba Yanga kwa sasa inabidi kutembelea basi jipya, basi ambalo litakuwa bora zaidi Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, una nini cha kuliongelea basi jipya la Yanga Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.